Mtazamaji, kwengineko ni kuwa mabawabu wa kampuni za kibinafsi humu nchini wametishia kususia kazi iwapo matakwa yao hayatatiliwa maanani. Wafanyikazi hao chini ya muungano wa kitaifa wa wafanyikazi wa usalama wa kibinafsi KNPSWU wamelalama kuhusu kutojitolea kwa serikali kutekeleza malipo ya chini kwa sekta hiyo. Wakiongozwa na katibu mkuu wa muungano huo Isaac Andabwa, wafanyikazi hao wametaka kuwepo kwa mageuzi kwenye sekta hiyo ili kuwahakikishia usalama kazini. Sasa muungano huo unaitaka serikali kuangazia maslahi yao na kubuni taasisi ya kutoa mafunzo pamoja na hata ushauri wa kisaikolojia.
Solidarity forever. Solidarity forever. Solidarity forever. For the union makes us strong.
Ukienda judiciary mahali Martha Koome anakaa, utapata kampuni yenye iko hapa inalipwa below minimum wage. Mimi napatia president 24 hours, huyo Fazuli hao amekanyaka nje, na sisi mabawabu wenye tunashinda kwa baridi, watoto wetu hawaendi shule. President, kumbuka hawa mabawabu walikupigia wewe kura na ukasema wewe ni hustler number one.
Ripoti ambayo italetwa, tunaomba Ministry ya Labor waangalie ndani, isikumbwe na kitu ambayo inaitwa corruption.
We want a decree of minimum wage. Everybody to comply with the minimum what? Wage. And the decree is there. Why do you inspect again? Spending government money and resources. Sasa hiyo mambo ya ukora taki. The first culprit ionyeshe mfano ni government. Isichukue kampuni ambazo zinalipa chini. Alafu hizi masheria ya tenda, hatutarudi tena hapa kuongea kubeki watu mambo ya minimum wage. Ile kitu tutafanya, tutaweka mgomo wa kwenda kazi. Badala ya kwenda kazini, tutaenda kukaa kwa ofisi ya rais huko town.
Kando na hayo ni kuwa wakazi wa kaunti ndogo ya Mwea huko Embu wanadai wametengwa kwenye shughuli za kuwasajili makurutu wa KDF. Hii ni baada ya eneo hilo kutokuwepo kwenye orodha ya vituo vya usajili katika kaunti hiyo. Wakazi hao wanasema kuwa hatua hiyo itawanyima vijana wengi fursa ya kupata ajira, hususan wale walioazimia kujiunga na KDF, huku wakiitaka serikali kuangazia na hata kutatua swala hilo kabla ya kung'oa nanga kwa shughuli ya usajili baadaye mwezi huu. Wakizungumza kwenye mkutano wa hadhara uliofanyika katika mji wa Karaba, wakazi hao wametaka kuwepo kwa vituo vya usajili katika kaunti hiyo ndogo, huku wakitoa wito wa kuongezwa kwa nafasi ya makurutu watakaosajiliwa kutoka Mwea.
Hatujafuata services zingine, kwa mfano recruitment ya services, unajua jobs, kazi za military, police na kadhalika. Sub county. So sub county kama haina code bado tuko na shida, lakini tumeongea huku chini chini tangu hizi advertisements zifanyike, so pengine kuna announcement sitasema hapa, but already inajulikana kwamba pengine there was some oversight, na si Mwea peke yake, kuna sub counties kadhaa pia waliwachwa nje, lakini I'm very sure kwamba hiyo maneno inashughulikiwa. Hii sub county ilibuniwa July last year, sasa tuko August, exactly one year, si ndio? Kuna achievements tumepata, lakini kuna bado challenges tuko na. I've been working in government for long. Some of the services you are talking about zitakuja, but we want to push them.